Mkoa na wilaya hii, wajumbe wa bodi ya TRC, balozi wa Ujerumani na wawakilishi wa kimataifa mliopo, ndugu yetu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli, viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa dini mlio pamoja nasi, viongozi wa vyama vya siasa mlio pamoja nasi hapa, wazee wetu na watemi wa Mwanza na hapa Fela, ndugu wanahabari, ndugu wanasungusungu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na waliotangulia kumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia, na leo saa hizi tuko hapa kufanya kazi tuliyojipangia. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi pamoja na uongozi mzima wa Shirika la Reli Tanzania kwa kunikaribisha kwenye tukio hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Napenda nikiri kuwa nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kama nyote mnavyojua, moja ya ahadi ambazo tumekuwa tukizitoa mara nyingi ni kuikamilisha au kukamilisha ujenzi wa reli hii. Taifa letu, ndani ya taifa letu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kipaumbele, yani moja katika ahadi zetu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kimkakati iliyoasisiwa ndani ya awamu ya 5 chini ya mtangulizi wetu mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hii ndio sababu nimefarijika sana leo kuwepo mahali hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa reli kutoka hapa Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341 ambayo kama ilivyosemwa itagharimu shilingi trilioni 3.1. Nimefarijika kwamba kazi tuliyoachiwa kama anavyosema siku zote tunaiendeleza. Na napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote mliojitokeza kwa wingi kwenye shughuli hii. Hii inaonyesha kuwa mnatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania, nchi yetu Tanzania inatekeleza sera ya uchumi wa viwanda ambao tunatarajia kuzalisha mazao mengi sana ya kilimo, kuchimba madini kwa wingi na kuzalisha bidhaa za kiwandani kwa wingi. Katika hali hii tunahitaji njia bora na za gharama nafuu za usafiri na usafirishaji wa watu, malighafi na vifaa na bidhaa zinazotoka kwenye viwanda. Matumaini yetu, reli hii tunayoijenga itashusha gharama na kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari zetu na sehemu za ndani za nchi yetu na hata nchi jirani. Kama mlivyoambiwa kwamba reli hii tutakwenda nayo mpaka Kigoma na kwa upande wa pili tutakwenda nayo mpaka karibu na mipaka ya nchi jirani. Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote kwamba nanyi mnalipa umuhimu swala hili. Lakini niseme tu kwamba moja ya mambo yanayotajwa kukwamisha kasi ya ukuaji wa uchumi barani Afrika ni kutokuwepo kwa miundombinu imara ya usafiri. Tafiti zinaonyesha kuwa ukosefu na ubovu wa miundombinu sio tu unachelewesha usafirishaji wa bidhaa au bidhaa na watu, bali pia unaongeza gharama za bidhaa kwa 40%. Hii ndio sababu biashara kati ya nchi za Afrika kuwa ndogo, chini ya 20%, wakati nchi za Marekani na Asia ni 40% hadi 50%. Lakini kwenye nchi za Ulaya ni 60%, kwa sababu miundombinu yao ya usafiri na usafirishaji imekaa vizuri zaidi. Zaidi ya hapo, ukosefu na ubovu wa miundombinu ya usafiri hufanya uwekezaji barani Afrika kuwa mdogo, takriban ni kiwango cha 3%. Sasa mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo, nimefarijika sana kwamba leo tuko hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka. Kama mlivyosikia na nyote mnavyofahamu, mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa wa reli kutoka Dar es Salaam hadi hapa Mwanza na kwenda mbele kama nilivyosema Kigoma na maeneo mengine. Imesemwa vizuri kwamba tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande, na leo hapa tuko kwenye kipande cha 5, lakini katikati tumeruka kipande cha pili, kipande cha 3 na cha 4. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha 3 na cha 4 tayari tumeanza kukifanyia kazi na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza. Ndugu zangu, usafiri wa reli ni mzuri na wa uhakika na wa gharama nafuu kwa kusafirisha mizigo na abiria umbali mrefu. Hivyo basi ujenzi wa reli hii utaleta manufaa mengi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi yetu kwa ujumla. Faida zimetajwa nyingi. Msanii wetu Barobaro ametutajia baadhi ya faida, nami nataka nizigusie chache. Ya kwanza, kama tulivyosikia, mradi huu unatarajiwa kutengeneza ajira 11,000, na hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza ambao mnapaswa kuitumia. Lakini pili, reli hii itapunguza muda wa kusafiri kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa 40%. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Tatu, reli hii itaongeza ukusanyaji wa mapato. Kama tulivyosikia, reli itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha shehena ya mizigo tani nyingi tu, kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Hii itaongeza mapato ya shirika, lakini pia bandari zetu za Dar es Salaam na Mwanza. La nne ni kwamba reli hii itasaidia kulinda barabara zetu. Kama mnavyofahamu, kwa sasa mizigo mingi inasafirishwa na magari. Hii imekuwa ikisababisha barabara nyingi kuharibika, na hasa kwa sababu baadhi ya madereva wamekuwa hawazingatii viwango vya uzito. Lakini tumeambiwa kuwa reli inayojengwa itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani nyingi, na ukitizama tani zilizotajwa 15,000 mpaka 25 kwa wakati mmoja, hiyo ni sawa takriban na malori au semi trailers 200 mpaka 310 zimekatwa kupita kwenye barabara zetu. Kwa barabara zetu zitakaa muda mrefu zaidi. Hii tutakuwa na barabara zinazodumu kwa muda mrefu. Tano na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, reli hii itasaidia kuchochea shughuli nyingine za kiuchumi na uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, biashara na bila kusahau utalii. Kuna watalii watapanda reli na ni treni zitakazopita kwenye reli hii kwenda maeneo mbalimbali nchini. Na vile vile tutakuwa na mabehewa, kwa sababu treni hii ni ya kanda ya Ziwa. Kutakuwa na mabehewa maalum ya kubebea samaki na nyama, na hivyo kuwanufaisha wavuvi na wafugaji. Kulikuwa na swali ambalo mwenyekiti wa kamati ya miundombinu aliniomba, nalo ni ununuzi wa vichwa vya treni, lakini waziri alishalitolea ufafanuzi kwamba tayari ifikapo Disemba mwaka huu tutakuwa na stoki ya kwanza ya kufanyia majaribio kwenye reli yetu, na stoki inayofuata tutaipokea